Naam, karibu tena mtazamaji. Mimi naona Rioba kidogo amekasirika, nadhani matumaini yake yalikuwa makubwa mno, mipango yake yote.
Ni subra, ni subra kwa sababu ukiangalia idadi ya Wakenya waliopo na idadi ambao walikuwa wamejisajili kufikia jana ya milioni 1.14, yeye na mimi bado hatujaiongeza idadi, lakini tunajiongeza tu kwa sababu siku zinavyosonga. Subra tu, mambo mazuri hayataki haraka, subra tu.
Tunasubiri.
Itafika zamu yako Rioba, nawe utajivunia matunda ya hazina. Lakini tuje katika kuelimishana sasa, kwa sababu tunasema ukweli ni kwamba wachache washapata, wengine wanasubiri. Kuna mzaa fulani kwamba nitaichukua tu niifuje na potelee mbali. Kuna wengine kweli wana shida ile hela za kuipata. Twafanyaje kuhakikisha kwamba hili jambo kesho halitakuwa ni janga ima la ufujaji wa pesa, sio tu kwa wananchi, labda pengine kwa upande pia wa serikali? Tunafanyaje kuhakikisha kwamba hii nia nzuri inabakia nzuri na kuwa na historia nzuri kama alivyosema Edward Rioba?
Mimi nitarudilia yale mambo tumesema sote in one way or another. Kuna haja kubwa, sababu vile tunavyoona kuna haja kubwa sana ya mafundisho. Watu waelimishwe ya kwamba ndio hizi pesa unazipata kwa mtandao, lakini tafadhali zingatia mawili matatu ya kwamba huu ni mkopo na dawa ya mkopo ni kulipa. La pili, lazima uwe na mahali ambapo utapata hizo pesa uje ulipe. Kwa hivyo kama mimi nimeandikwa, najua mshahara wangu ni shilingi 1,000 kila mwisho wa mwezi. Nikipata hii 500 niitumie kwa ile ile haja ambayo ningetumia kwa mshahara wangu. Kisha nikipata mshahara wangu nitakuja nilipe hapa, score yangu itaenda juu, nipate tena. Kwa hivyo hiyo sijui kama sitaki, sijui kama ni civic education ama ni vipi. Lakini hata ukiangalia zile benki ndogo ndogo zile ambazo zilikuwa zinapeana pesa kwa groups, kabla wapatie group pesa walikuwa wanawakalisha, hata sasa bado wanawakalisha, mnafundishwa kwamba hii ni mkopo, tafadhali muwe waaminifu, muaminiane nyi wenyewe, kama mnataka kufanya kazi fulani fanyeni vizuri ndio mpate pesa za kulipa. Hiyo ni la kwanza. La pili, kuna wale ambao wanasikia wamefungiwa nje. Na nafikiria nyinyi, nilikuwa nafikiria nyinyi ndio mtasema kwanza. Kwa Waislamu mmesema hii Hustler Fund imesema mambo ya riba riba namna hiyo.
Jana lalamika, tulizungumzia jana.
Kwa hivyo wale ambao wako jikoni huko kwa hilo jiko kubwa la Hustler, tafadhali, sababu kuna categories. Sasa tengeneni sub category within hii, useme hii sasa ni ya wale ambao, yani hata pale mtu akiingia uulizwe wewe unataka sharia compliant ama ya kawaida. Ndio pia ndugu zetu na dada zetu Waislamu wajumuishwe pale. Tena kile ningependa kusema, kuna fund zingine katika serikali ambazo zilikuwa zipo na bado zipo, kama ya Youth Fund, Women Fund, kuna ya Uwezo Fund, na pia najua kuna National Council of Persons with Disability huwa inafanya LPO financing. Hapo kuna information nzuri sana, kwa sababu pale kuna wale ambao walikuwa wanashindwa kupata zile pesa sababu ya masharti fulani. Kwa hivyo in the next categories, iwe hii Hustler Fund kama kwa microloan ambapo kwa SME, it should build up on the failures of the existing funds, so that sio pesa zingine tu zimeongezwa. Tuangalie Youth Fund ilikuwa inapata application milioni 1, lakini ilikuwa inapeana 900,000. Hizi 100,000 kwa nini zilikuwa zinakataliwa? Unakuta wale walikuwa na nafasi za kufanya biashara kweli, lakini walikuwa hawana security. La tatu ambalo ningependa kusema ni kwamba mkopo, na hii inaenda sana sana for the next category. Financing should be linked to an opportunity. Okay. Kwa hivyo sahii Kenya kuna affirmative funds na kuna affirmative opportunities. Kuna hii AGPO hii inasema 30% ya tendering iende kwa vijana na wamama na PWDs.
AGPO, women na PWDs.
Kwa hivyo hiyo next category inafaa iangaliwe hizi affirmative opportunities kwa nini hazijachukuliwa, na hazichukuliwi kwa sababu watu wanashindwa kupata pesa ya kuperform katika hizo tenda wakipata, ama kile ambacho bunge la mwananchi mdosi wetu amesema hapa, hata wakifanyia hiyo kazi hawalipwi. Kwa hivyo tuwe na situation ya kwamba tunasema kwa mfano hiyo microloan tuanze na wale ambao wako na deni la serikali, si ndio? Lakini haifai Hustler Fund itumiwe hapo, si deni Dawa deni ni kulipa. Sasa ikiwa mahasla wanaexpectiwa kulipa, basi pia serikali ilipe yale madeni ambayo inadaiwa na wale suppliers. Na hizo pesa zikiachiliwa zitasaidia sana. Kwa hivyo kuna umuhimu kwamba the affirmative funds should be matched to affirmative opportunities, so that tuambie vijana na wamama na walemavu, tafadhali endeni mchukue hizo tenda za county, mchukue hizo tenda za national government, na ukipata ile tenda, ukikuja kwa Hustler Fund unapewa pesa za kufanya kazi. Asante sana.
Rashid, labda tumuulize Austin. Austin, tuambie ukweli, vijana kule katika gereji wanasema nini kuhusiana na hii hazina ya Hustler, na kwa wale ambao waliweza kupata pesa hapo jana wanasemaje?
Kwa wale wenye walipata, wengi wao hawako wana expect kupata hiyo kiwango, walikuwa wana expect wapate kiwango ya juu. Juu ukimpea 500 haiwezi kumsaidia. So walikuwa wanataka wapate ile kiwango ya juu, lakini ilikuja kidogo. So mi chenye ningependa na chenye nilikuwa nawaambia huko, let's stop criticizing this thing. Sisi wenyewe chukua pesa, usije ukachukua juu Austin amechukua, mimi niko na shida, wewe labda hauna shida, kuna mwingine pale chini pia anahitaji hiyo pesa. Sasa usije ukaichukua juu Austin amechukua, ama tunasema let's just take it. Juu kuna wengine unawapata wanasema hii ni pesa ya serikali, wacha tufanye nini, tuichukue with the mind of not knowing it's a loan, you need to pay back. So
Sema kitu.
Austin, ukiongea, samahani Rashid, mimi si msemaji wa Hustler Fund, lakini nilikuwa nafikiria kitu. Nasema mbona msikusanyane nyinyi kama tuseme 10 ama 15, nyote mkope mkope mkope, iwe kama ni kama chama kidogo. Mnasema kwamba hii pesa 500 tuna collect 500 kutoka kwa watu 10, mmoja anafanya hivi, iwe kama merry go round. Hiyo inafanyika?
Sasa hapo bado watu wako
Lakini
Wazo zuri hilo.
wamesema ni wazo nzuri, lakini ulisikia ndugu wangu Roba hapa akisema kuna yule mwenye anaomba afanye nini, apewi. Juu utapata kwa watu 10 wenye wameapply ni wangapi? Wawili ndio wanapata. So hata mkijaribu kukaa watu 10 chini mfanye merry go round, you are not sure mtapata ngapi.
lakini pia wazo wako ambao nalizungumza lingekuwa zuri zaidi kwa kile kitengo cha pili kinachokuja cha biashara. Nafikiri kile ndio muhimu zaidi. Kama nyinyi watu wa magereji mshikane kama gereji 3 4, muangalie tukipata tunanunua vipuri kiasi gani, twafanyaje ili kesho tuwe sisi wenyewe tunajiuzia spare parts sisi wenyewe hapa hapa ndani, na pesa tukiuza inakuja kwetu, kila kitu kinafanyika hapo, itasaidia kuweza kupiga jeki hili. Edward Rioba, Wakenya wamepokea kwa hisia mseto. Kuna baadhi wanacheka kwenda zao chooni, kuna baadhi labda hawajapata na manunguniko. Kama katibu, wanawaambiaje Wakenya wakati swala hili ndio lishang'oa nanga?
Bwana Rashid, mimi nitasema hivi, ndio kazi imeanza. Ndio nafikiri sasa ni masaa 24 tangu ianze sasa. Nafikiri sasa ni masaa 24. Tujipe subira, tusubirie tuone, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa endelevu kwa muda. Si kwamba imefanywa jana tu peke yake na leo imeisha. Kuna kesho, kuna kesho kutwa. Mimi mwenyewe nimeapply, nasubiria. Ikitokea kesho mimi nachukua, ikitokea kesho kutwa bado mimi nachukua.
Na ikikosa pia,
Lakini nilipenda nipate nyingi. Nikikosa naye ni sawa, kwa sababu huwezi jua umetumia kategori gani. Inawezekana nina deni huko la freezer, labda nina deni labda la think nani.
Ndio maana umecheleweshwa.
Inawezekana ndio maana nimechelewa. Lakini bado nitaendelea kuwasihi watupatie hayo madeni yote, waweke kando, kwa sababu najua huku nje watu wana madeni sana. Waweke hayo madeni kando, watupatie hizi fedha na sisi nao tuzifanyie kazi. Mimi na uwezo wa kumshauri mtu akatumia 500 peke yake na akatajirika. 500 kwa sababu hiyo mimi nina uwezo huo kwa sababu mimi mwenyewe nataka nikwambie kitu.
Tushauri. Wanakutizama wengi wanauliza 500.
Nataka nikwambie kitu na nakuibia siri, na nisikilize kwa makini. Ukichukua shilingi 500 ukaenda Marikiti ukanunua watermelon ya 250, ukanunua nanasi ya 250, ikifika jioni sikudanganyi umetengeneza 500 nyingine. Sijui unanisikia Rashidi? Ikifika jioni unakatakata, unatembea, ukubali kuchoka kwa sababu hakuna kitu kinakuja cha bure.
Unaikatakata.
Ukubali kutembea, utauza. Ukichukua 500 hiyo peke yake hiyo, uende pale Marikiti ununue nyanya za 500, ukubali kutembea umeshikilia nyanya hivi, unapitisha kwenye maji. Rashidi, Rashidi, hodi hapa jamani. Na nyanya unauza shilingi ngapi? Shilingi 50. Sikudanganyi, ikifika jioni una 300.
Kabisa.
Ukichukua 500 hiyo bado uende pale ukanunue mboga za kienyeji, ukazifunga vizuri, ukatembeza kwenye nyumba mwenyewe, ukubali kuchoka.
Kama umezikatakata.
Hakuna kukatakata, unazichukua mboga vizuri za kienyeji, unaziweka vizuri, unatembea kila nyumba, unapitisha, unajua utakuwa umempunguzia yule mtu mwendo, lazima upate.
Fresh. Tikiti ya.
Ukinunua matunda ya aina yoyote na shilingi 500 hiyo, ukaamua kutembea kila nyumba unapita, umempunguzia mtu mwendo. Na uwe mwepesi wa kusoma. Huyu anatokaga kila siku, ikifika saa 4 anaenda kununua mboga, ikifika saa 4 anaenda kununua nini. Uwe mwepesi wa kumfikishia mlangoni, ukubali kuchoka. Sikudanganyi, ndani ya wiki unacheza na 3,000, ndani ya mwezi una 20,000, ndani ya mwaka wewe ni tajiri. Wanaanza ameiba. Namsikiaga mwenzangu wa bunge la mwenzangu la nchi anasema fulani
Madao.
anauza maski, anauza maski alafu eti ana gari Probox. Nataka nimwambie hivi leo, na kama ananisikiliza, watu waliuza maski hizi wamejenga majumba. Mawazo finyu ndio utaongea ujinga, lakini kitu nakwambia leo, shilingi 500 ina thamani na itafanya kazi.
Unajua Rioba umezungumza vitu vizuri, na ndio maana ukijua kwamba tuna hazina hii inalenga 500, ujue kwamba alitembea akasikia maoni ya kina Rioba kama ameanza kuyafanikisha kupitia.
Mimi nakwambia nimefanya hivi vitu, yani nimefanya utafiti. Mimi nakwambia nimesoma mambo ya accounting and finance na Unit College Professional Studies unit. Kwa hiyo ninajua naongea nini. Kwa hiyo 500 inaweza kutengenezea bilioni, 500 inaweza kukafanya ukawa mtu zero.
Kwa hivyo tusiseme ni kidogo.
Tusiseme ni kidogo.
Kwa hiyo tuchukueni, tufanyeni biashara.
Shida tulionayo, hatujafundishwa kuwa wabunifu.
Sasa hiyo ndio
Tumefundishwa kwenda kuajiriwa. Nataka niingie kwenye ofisi, nimepata first class honor University of Nairobi degree, nikifika niwe manager. Unapata manager wapi? Watu wamekaa miaka 20 hawajapata, umepata wapi? Wewe nani?
Meshak.
Ndio maana tuko na mtu kama wewe ndani ya studio uweze kuelimisha watazamaji.
Meshak, tupe kauli yako maanake muda umesonga. Nafikiri Rioba amewakilisha kwa nini hazina ilianzishwa jana, maanake hayo ndio wananchi wengine walizungumza na serikali inatimiza wajibu wake. Meshak, kauli yako.
changamoto ya Kenya ni moja. Ukitazama vizuri wale wazazi ambao walianza maisha na kufanya kazi, watoto wao wengi hawezi kwenda kutafuta. Babangu mzazi alikuwa anafanya biashara, tuliona akifanya, hakutupa pesa. Alituambia na kupeleka shule usome. Tulipomaliza tulijipanga wenyewe. Mimi nilianza kufanya biashara nikisoma Nyang'ori High School. Nilikuwa nauza album, napewa 100 nifanye shopping. Nikifika shule nilikuwa get sina pesa. Naenda kununua album nauzia vijana. Ikifika kule niko na pesa. Nilikuwa hivyo mpaka mwisho nilimaliza shule kama najivalisha mwenyewe bila babangu. Na alikuwa na matatu, alikuwa na pesa. Watoto wangu hivyo hivyo nimewalea. Wanamaliza shule wakijiajiri na wana degree. Sasa watoto wengi Kenya wanakaa akisema niko na degree na ngoja kazi ya ofisi. Ofisi gani? Ofisi zilienda na Moi. Huu ni wakati wa Ruto. Hamna pesa, hamna kazi.
Watu watafute.
Watu watafute, wachoke kutembea. Mbona mtoto anatoka Burundi anakuja hapa ananua, anapika kahawa na mandazi anauza, mwisho wa mwaka anapanda gari 6,000 kwenda kwao. Kwani shilingi 50 kutoka estate kuja town kutembeza kahawa na nini inagharimu nini? Si ni nguvu tu na kujitolea na kuongea na watu. Lakini kusema nitapata pesa bure ni ngumu. Makosa serikali imefanya ni moja. Waliahidi watu pesa ya biashara, wanawapatia pesa ya kula chakula na kutupa data kwa simu. Vijana wengi wataingia kwa shida. Wangewapatia mafunzo, waambie ukitaka kuchukua shilingi 500 kuna biashara hii na hii unaweza fanya. Ukichukua 1,000 utafanya hii na hii na hii. Sasa mwishowe watakuwa wanasema hii Hustler Fund ni mbaya, kumbe makosa ni nini? Hawakupata ushauri. Hapo ndio kulienda makosa. Na mimi niko na ushauri kwa rais. Awache kufuata wale alifanya nao kampeni. Kampeni iliisha. Sasa hii ni kujibu. Majibu utapata usaidizi, mambo ya kusaidia mwananchi, tutatoa ushauri kama bunge la wazalendo, bunge la mwananchi, vikao ambavyo vinakaa na mwananchi. Sisi hatuvai suti, hatuendeshi gari, lakini tuna maono. Kufikia rais ni kitandawili. Nilianza kutafuta kufikia rais akikuwa Minister of Agriculture mpaka wa leo. Mabarua tuliandika mpaka ziko file zimejaa. Sasa hiyo ndio shida iko Kenya. Wakifika kwa ofisi hawatambui aliye na maono. Wanatambua yule ambaye alikuwa anafanya naye campaign. Na
Haya.
Na ni ukweli Meshak, lakini ujue pia vile vile kuna njia mojawapo ya kuchukua maoni ambayo ipo ni kwamba katika kuchukua maoni wakati mwingine unawakilishwa na maoni ya mtu mwingine.
hapo ndio tunakosea.
Sote tukitaka kuweza kumfikia rais itakuwa kitendawili, lakini ikiwa maoni yetu ya eneo ama umri au tabaka yamewakilishwa na baadhi yetu, Basi hatuna budi kukubali na kusonga mbele, lakini tu ni kwamba hapa katika siku ya leo amesikia kauli yako, amesikia maoni yenu Edward Rioba, pia rais amesikia na kamati yake. Austin Odur pia vile vile umesikika vizuri, ndugu yangu Davis Toya pia vile vile shukrani kwa muda wako. Nafikiri tumesaidia kwa njia moja ama nyingine kusukuma gurudumu la maisha. Hustler Fund hiyo watu wameambiwa wachukue, tuweni makini kesho. Tushikilie ile kauli ya kwamba laiti ningelijua, sio kauli nzuri, lakini tusaidie kutimiza ndoto zetu katika maisha yetu.
Naam, so dakta mtazamaji, nami nikiwa studio nina imani kwamba nimejifunza mawili matatu kutoka kwa wageni wetu siku hii ya leo. Tunasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na Rashid Abdalla. Kwa heri sasa.